Huku ulimwengu mzima ukiadhimisha siku ya wamama duniani, wamama hawa kutoka kaunti ya Lamu pia hawakubaki nyuma kuadhimisha siku hii ya leo. Wamama hawa walikongamana katika uwanja huu mdogo wa Majembeni, kaunti ya Lamu, ili kusherekea pamoja na vilevile kubadilishana mawazo. Viongozi wa kaunti ya Lamu pamoja na machifu wasimamizi wa maeneo haya pia waliungana na wamama hao kuadhimisha siku hii ya leo, huku suala la kuwapeleka watoto shule likiangaziwa pakubwa.
Ile mahali yenye mnataka kuanza kukosea ni mahali ya kupeleka watoto shule. Mtoto amepita na I'm sorry, wewe ni single mother, kijana ako na miaka 16, ati unakataa kumpeleka shule kwa sababu anakuongelesha vibaya. Hapo tukienda kwa Children Act, tutafunga wewe.
Tunasikia kwamba kaunti yetu ya Lamu ikisimamiwa na mstahiki gavana wetu Mr. Kimani ameweza kufadhili watoto wetu ili wasikae nyumbani waende shuleni. Kwa hivyo sioni ni sababu gani wewe mama itakufanya mtoto wako abaki nyumbani.
Wale wasichana wengi ambao wanakuja kuchukua vitambulisho wako 18 years, wanakuja kuchukua vitambulisho, unaelewa? Wako 18 years. Lakini wasichana kama walikuwa kitu 100, lakini wasichana kama 30, kila msichana ako na mtoto amekuja kuchukua kitambulisho akiwa na miaka 18. Hiyo ni ishara gani? Kuonyesha ya kwamba wamama tujukumike tafadhali, kwa sababu
Katika hafla hii ya leo, wamama pia wameombwa kukumbatia teknolojia na uvumbuzi ili kuboresha maisha yao, hiyo ikiwa ndiyo kauli mbiu ya mwaka huu wa 2023.
Wananchi. Kauli mbiu ya maadhimisho ya siku ya wanawake duniani kwa mwaka wa 2023 ni jinsi ya kutumia uvumbuzi na teknolojia katika kuleta usawa wa kijinsia. Kauli mbiu hii inalenga kutoa ujumbe ufuatao kwa jamii ya Wakenya. Kwanza, kuwawezesha wanawake kushiriki kikamilifu na kwa ufanisi katika kutambua uwezo wao wa kubaini kutumia rasilimali zilizopo ili kujiongezea kipato na kuondoa umaskini na hivyo kujiletea maisha bora zaidi.
Waliohudhuria wakieleza jinsi hafla hii ilivyokuwa ya kufana na pia wamejifunza mengi siku ya leo.
Nimejisikia vizuri sana, nimefurahia sana. Hii imekuwa ni siku yetu wa mama na tumekuwa na wakati mzuri na wa kufana katika kaunti ya Lamu. Tumeipokea kwa njia kuu kwa sababu imekuwa agenda ni equality. Tuko na usawa pande zote, wanaume na wanawake, hakuna kitu mama hawezi kufanya. Kwa hivyo tumefurahia sana. Hii ni siku yetu wa mama, tumeipokea kwa shangwe.
Najisikia nikiwa poa, nafurahia kuona wenzangu na ninashukuru tuko pamoja sote. Naona siku ya mama leo iko furaha sana.
Okay, ninashukuru kwa sababu ya kujitokeza kwa wamama wa sehemu hii ya Lamu, sehemu ya Majembeni kwenye soko hili. Ninashukuru kwa sababu nimeona kiasi ya kwamba jinsi wanavyoonyeshwa ya kwamba wasije wakajiweka kando, wajihusishe kwenye mambo ambayo ya kujenga taifa letu la Kenya, alafu wajikakamue kwenye hali ili kwamba katika maisha walio nayo waweze kuinuka na hata wasije wakajipuuza hata siku moja. Kwa hivyo nashukuru kwa sababu ya hili na nimeungana pamoja na wao nikijua ya kwamba wamama hawa ndio wanafanya tukae jinsi tulivyo.
Nikiripotia runinga ya NIBS kutoka kaunti ya Lamu, langu jina ni Simon Wamae.